Na ninataka niziseme stesheni ambazo zitakuwa zinaangazia mambo ya maendeleo na ziara yako usiku wa leo. Tunayo stesheni ya NFM, tunayo Rick BTV, Adhiani FM, So TV, Ikomi TV, Kamba World, Mbaitu FM, Akamba FM na Kamba TV, na pia vile vile tuna Mwatu FM ambayo ninatangazia na iko kwenye KBC ambayo ni shirika la taifa la Kenya. Na niko na wenzangu kutoka vituo mbalimbali ambao watajitambulisha kwako Rais tunapokuwa tukiendelea na mahojiano yetu. Na kama vile tunavyosema hapa Ukambani, ni Kalivo Musumbe William Ruto. Sijui kama wamekufunza hilo au ni neno gani ambalo umejifunza ukiwa katika ziara yako ya Ukambani, utatuambia. Na katika mahojiano haya tutakuwa tunaangazia sera, mambo ya siasa na kuimarisha mambo ya mshikamano wa kitaifa. Karibu ujisikie mmoja wetu, karibu nyumbani, ingawaje hapa ni kwako, lakini sisi kama Wakamba na presenters kutoka Ukambani tunakwambia karibu Rais, na ni asante kwa mwaliko wako. Ukambani sijui kwako kukoje Rais? Je, umekaribishwa na Muthokoi, Kina, okay, Wanzuki, najua unapenda asali sana, sijui kama wamekupa hiyo. Karibu sana.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana kuwa Ukambani.
Yes.
Nimekaribishwa na mambo mazuri sana. Nzuki hiyo mimi ni mtu Wanzuki.
Okay, Wanzuki.
Muthokoi tumekula na and everything in between. So tumefurahi sana kuwa hapa Ukambani na we have been welcomed by very, very warm people and very welcoming community here. Na nimefurahi sana. Nimetangamana na wananchi wengi. Tumezungumza na wao, tumebadilishana mawazo. Ndio tumemaliza tu saa hizi jioni kule Zombe. Ndio nimefika hapa karibu saa 12:30 hivi. Lakini nimefurahi sana kuwa kati ya wananchi wa hapa Kitui. Jana nilikuwa kule Makueni, na kesho Mungu akipenda nitatembelea watu wa Machakos. Na nimefurahi sana kuwa hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha.
Naam, asante. Swali ambalo Wakenya wengi na hasa hapa Ukambani watu wanajiuliza, hii ni ziara ya mambo ya maendeleo kweli au